Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Yes, good news kwa mashabiki wa muziki wa msanii Diamond Platnumz Simba, CEO wa lebo WCB pamoja na mkurugenzi wa Wasafi Media. Ni kama amewatangazia hivi mashabiki zake kwamba yuko tayari kuachia wimbo muda wowote kuanzia sasa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutusanua hilo. Karibu sana kwenye E-Trend ya Rick Media kuweza kufahamu story nzima imekaaje. Mimi naitwa Amirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Mimi niko na Vase kwenye kuletea hii story.
Ni muda mrefu sana tangu Diamond Platnumz kuweza kuachia nyimbo yake, na nyimbo yake ya mwisho ilijulikana kwa jina la Wa, ambayo aliweza kumshirikisha Koffi Olomide, ambayo ilitrend sana kwenye kipindi fulani hivi, yani kila baa, kila sehemu ambayo utaenda, madereva bodaboda, kila sehemu ambayo utaupita, Wa ni ngoma ambayo ilikuwa inasikika sana kwa kipindi hiko. Ila mpaka sasa unajua Wa inazidi kuishi ami.
Yes, ni kweli.
Yes. Kwa hiyo ni ngoma ambayo ilikuwa kali sana katika kipindi hiki na mpaka sasa ni kali sana.
Watu wameendelea kukata viuno sana ujue hapa katikati.
Ni balaa ami.
Mpaka sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube ambapo Diamond ameiweka ina almost views milioni 70. Ni kitu kikubwa sana.
Sana.
Na ukiangalia Diamond kama amekuwa na upepo na hawa wasanii wa Kongo, eh?
Yes, tukianza kwa Innoss'B mpaka kwa Fally Ipupa kumalizia na huyu boss ni balaa.
Yes. Yeah. Of course ni ngoma ambazo zimeendelea kumweka pazuri sana. Ukiangalia Yope Remix ni ngoma ambayo sasa hivi inakimbilia kwenye 120 na kitu, 100 na ngapi, 100 kwenye hivyo. Ni ngoma ambayo sasa hivi inaongoza nadhani hata kwenye orodha ya ngoma zake ambazo zimefanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa YouTube.
Ndio.
Lakini pia hata ya Fally Ipupa watu walikata sana miuno. Imekuja na hii ya mzee bosi ya Mboka mwenyewe ndo yale yale, alafu akakaa kimya muda mrefu hapa katikati.
Yes.
Kinachosemekana ni kwamba yeye mwenyewe pia ametupa taarifa ya kwamba muda wote anaweza kaachia album. Album ambayo mimi naweza nikasema sio ile Swahili Nation hashtag ambayo amekuwa akiitumia hapa katikati ndio ikawa jina.
Na kwa kila posti zake alikuwa anatumia hiyo hashtag Swahili Nation.
Ubaya sasa ulikuja pale ambapo wenyewe sasa wanaojiita Waswahili Nation kama walimind hivi kupitia ukurasa rasmi wa Kings Music uliweza kupingana na Diamond Platnumz bwana. Ukaona mbona Diamond kama anakuja kasi hivi afu anatumia hii Swahili Nation, sisi hatumuelewi. Kupitia ukurasa wao waliweza kupingana naye na kuposti video na kuposti picha ambayo ilikuwa ikimuonyesha Alikiba ameshikilia tuzo za MTV, alafu wakaandika pale chini True Swahili Nation, alafu fact wakaweka maelezo yao kwamba hajabebwa na international collab, hajatumia Nigerian flavor wala amapiano, hajatumia vionjo vya America, hana janja janja, hafanyi kiki, hatii huruma zaidi ya kusimama na muziki wake na mashabiki zake, na wala hatumii nguvu kubwa kupush kazi zake, lakini anashinda matuzo ya kimataifa na anafanya show ya kimataifa, afu yupo on top kwenye game miaka 18 sasa, hajawahi kushuka wala kuchuja, ndio maana anaitwa mfalme wa muziki wa Afrika. Hayo ndio yalikuwa maelezo ya Kings Music kwamba wametumia hiyo Swahili Nation ambayo Diamond amekuwa akiitumia, alafu kama hawajamuelewa hivyo wanasema Alikiba ndio true Swahili Nation.
Kwa hiyo anamaanisha kwamba Diamond namna fulani hivi anataka aibe kwamba Swahili Nation sio yake.
Sasa hapo ndipo ambapo mashabiki wakaanza kuja juu. Mbona Diamond amekuwa wa kwanza kuitumia, alafu Kings Music kama wanaiingilia hivi, so wanatafuta kiki na nini?
Hivi unawe kweli unaamini kwamba Diamond anaweza akatafuta kiki ama Kings Music akatafuta kiki?
Hayo ni maswali ya wananzengo. Wananzengo wakaijia juu sana akaunti ya Kings Music. Baadaye, baada ya kuona kama wamezingua hivi, wakaamua kuishusha hiyo post. Lakini sisi uzuri tulikuwa nayo mapema na tayari tulikuwa tumeshaiandikia story. Kwa hivyo iliendelea kuishi. Siku zote bwana, ogopa, wanakuambia, wanamsemo wao Waswahili wanakuambia sijui ogopa Mungu na mtandao. Yaani kwamba ni vitu ambavyo huwa havitakagi masiara kabisa. Mtandao una rekodi siku zote. Mungu unapofanya kitu chake, unapofanya kitu chako siku zote Mungu anakuwa tayari amesha kicount, hakuna kitu ambacho kinapotea.
Siku zote una rekodi.
Kwa hivyo kwenye mtandao pia ukifanya masiara tu watu wanakuwa bado wana record. Kwa hivyo Kings Music walivyoona wamezingua wakaishusha hiyo post. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameendelea kuweka rekodi na sasa hivi tunaye yeye kama moja tu peke yake, yani yeye ndo msanii pekee ambaye yupo kwenye tuzo za BET East Africa nzima kwenye category ya Best International Act.
Ingawa kuna watu wanampinga hawataki Diamond achukue.
Watu wengi sana wanampinga, hawataki Diamond achukue, na watu mbalimbali ukipita kwenye mitandao ya kijamii wanaweka clip za Diamond Platnumz akiongea vitu ambavyo havijulikani na wakimpinga kuhusiana na hiyo tuzo ambayo anataka akachukue.
Okay. Okay.
Na katika hiyo tuzo wako watu mbalimbali, unajua.
Na wewe sio miongoni mwao.
Ah, so kweli.
Hutaki Diamond ashinde, si ndio nyinyi?
Mimi haka na 50 nitakuja kunaniliu kumpigia Diamond kama akiwania tena.
Unaona sasa mwandishi ameweka interest zake hapo. Sawa, lakini kitu ambacho kikubwa ni kutamani pia kila Mtanzania ana wish Diamond aweze kuchukua hiyo tuzo, kwa sababu atakapochukua ni heshima pia kwa wote wa Tanzania pamoja na muziki wa Bongo Flava. Diamond ameweza kutudokeza kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na ukurasa wao rasmi wa lebo yao ya WCB kwamba muda wowote huenda akaachia ngoma. Sasa sijui itakuwa ni ngoma zote za kwenye albamu yake ambayo hiyo anatuambia muda wote anaweza akaiachia, au akaanza kwanza na ngoma tu alafu baadaye akaja akaachia sasa albamu yake. Tuendelee kusubiri kwa sababu hajaweka wazi ni lini ambapo anaweza akatangaza kabisa rasmi kwamba anaachia ngoma yake. Though mtaani kama kuna kiu hivi, mashabiki wanataka bwana, wanataka wacheze, mashabiki washazoea amsha amsha la Diamond Platnumz, kwa hivyo pamekuwa kimya sana. Diamond amechill sana, Simba amelala. Kwa hivyo tuendelee kusubiri, endelea kutufuatilia na wewe kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ili kuweza kupata taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya ufeel fresh tam kabisa. OG tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube pekee tunapatikana kama Rick Media. Unaweza kusubscribe na kuturn on notification ili kuwa wa kwanza kupata hizo taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya ukae poa. Unaweza ka drop comment yako hapo na ukatuambia kwamba unatamani Diamond aachie lini ngoma yake hiyo ya ambayo ametuarifu, kwa sababu ni muda mrefu kidogo, miezi 6 ni mingi sana. Kama wewe ni shabiki wa Diamond Platnumz unaweza ka drop comment yako hapo, alafu sisi tukajaribu kufikisha kwa namna yoyote ile, tukampenyezea penyezea Diamond, bwana mashabiki zako wanasema tarehe hii ndio itakuwa poa sana, tarehe hii ndio itakuwa fresh, kwa sababu wamekumisi muda mrefu. Alafu tuone Diamond mwenyewe atasema nini, ama itakuwaje, ataachia kweli kwenye hiyo siku ambayo mashabiki kama mmedemand ili iweze kutoka, alafu mambo yakawa fresh. Mimi naitwa Mirado kwa niaba ya Vase, big shout out kwako pia kwa kuendelea kutusikiliza. Ciao.